Trésor Mputu, bonjour. Tunafahamu kama we tunakujua vizuri, watu wa Burundi wote wanakujua kama ni joueur international congolais, mcheza maklebe nyingi, TP Mazembe sana sana ndo wanakujua, kaenda Angola, Arsenal kutafuta vikakatala, sijui tutafikiria hiyo. Leo tunakuona Burundi, sisi ni Akeza, devise ni les beautés de chez nous. Comment tu trouves les beautés za Burundi?
Bonjour. Bon, Burundi ni mukini moya. Bon, minapita ni mukini iko bien, bantu beko bien, bananipokea bien na mimi nafurahi na population ya Burundi.
Dans quel objectif ulipitia hapa Burundi? Tunakutana nawe hapa Bujumbura, kwani visite tout simple au
Mi naaccompagné mwenzangu grand frère Simba Dudu ni eko na postule kwetu mu Congo juu ya députation, mais mu hii province ya Uvira, donc tukwa obligé tupita huku, tupite Burundi juu kwetu mambo ya mavol iko nguvu sana hapo sasa.
sportivement? Unafahamu football ya Burundi, kuna actualité unajua Burundi ya football au wajoueur wa Burundi wenyewe ulikuwa unafahamu avant ya kukuya hapa?
Bon, mi ngaria match ya Burundi Cameroon, ilikuwa match moya mzuri sana, surtout première mi-temps ilikuwa bien sana. Na deuxième mi-temps shiwe kama na mimi si comprendre kama ni kintu kani ni pitikana pale. Bon, ni football. Bon, mon équipe a bien ba jeune et puis mon équipe a bien juu bacheze tu sana, batayuana sana.
Kama joueur professionnel footballeur mwenye anajua football, à votre avis pale Burundi ilikosa nini?
Expérience, inakosa expérience et puis mental na mental njo inafanya ke ba perdre 2-0.
Pale Cameroon kweli ilikuwa chini ya Burundi tuseme vile.
Première mi-temps ilikuwa chini chini ya Burundi kabisa, chini. Na deuxième mi-temps expérience ya Cameroon ina prouvé beko capable bawini ile match.
We uko considéré kama parmi les meilleurs joueurs congolais de tous les temps. Tuambie carrière yako mu TP Mazembe ilikuwa?
Ilikuwa mzuri sana, mzuri. Tina leo mi natumika mu TP Mazembe toujours, niko recruteur maintenant, mi na recruter ba jeune joueur, njo kazi yangu ya hapa sasa. Miri anzaka kucheza ku Mazembe depuis 2003. Depuis 2003 mi naacha mu 2000, mu 2022. 2022 mi naacha hapa, niko recruteur. Donc carrière yangu kule ilipita mzuri sana, mzuri bien sana.
Lakini mu 2010 ulienda Rwanda mu coupe ya CECAFA, pakatokea kitu kologana na arbitre, FIFA akakamata sanction, suspension.
Ilikuwa kosa yangu ile, mi nisha kulombaka pardon na Afrique mzima sana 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 sana.
Una regretté.
Ikukuye tu comportement ya bien, nilifanya kosa, donc nisha kulombaka pardon.
Bien avant 2010, 2007 majournaux watu wote wakaandika kweli kuwa vérité. Ukaenda Londres, Arsenal test, Arsene Wenger akasema kwamba uko joueur mzuri, na tena kama uko joueur Niseme alimuimpressionner, lakini hatukuona suite, hakwenda kwa Arsenal tena. Tuambie kitu gani kilipita wakati ule?
Mambo Arsenal ilikuwa mambo makuta. Kwa mambo makuta abakusikilizane na bosi yangu, bosi yetu wa Mazembe, juu ya prix ya transfert. Abasikilizani njuu mirudiaka ku Mazembe. Ni vile.
Londres sindikana, lakini Arsene Wenger hakuwa na niseme blocage yoyote.
Alikuwa na besoin, non, alikuwa na besoin, alikuwa vraiment na besoin ya yangu, alikuwa na besoin ya joueur, mais président alikatala. Anasema ile bei iko kiloko sana. Alilomba, je crois, 1 million d'euros, de livres sterling. Arsène Wenger anasema bashushe, bon, alikatala. C'est ça le problème.
Tu as perdu.
Non, c'est pas que je regrette aujourd'hui, non. Je regrette pas. Kazi yangu, carrière mi nafanya inapita bien, donc niko content.
Après Standard de Liège ikapitia hivyo hivyo Anderlecht.
Standard hapana, Anderlecht 2006. Tulikuwa na Mbokani kule, tulikuwa bade mi na Mbokani. Bon, Mbokani alikuwa joueur ya mtu moya ya Kinshasa, président Lolo, nilikuwa joueur ya Moïse. Bon, ule président ya Mbokani analomba makuta yake, banampatia. Moïse analomba makuta yake, banasema iko mingi sana par rapport ya makuta banauza Mbokani. Nilikuwa obligé nirudie tena. C'est ça.
Lakini salaire, tuseme mambo ya makuta, salaire ya TP Mazembe ilikuwa ni sawa na kwenda Europe.
Belgique. Ah, Belgique ya Mazembe ilikuwa sawa. Ilikuwa kupita ya Belgique. Ilikuwa kupita. Njo Moïse alisema hapana, faut mumpatie hivi, bo banakatala.
Lakini Moïse 2014 akapata makuta ya kuenea, ukaenda Angola Kabuscorp.
Bon, mambo ya Kabuscorp ni mambo moya mishipendake tena kusema ile mambo. Yes.
Mimi nilikuona personnellement, nilikuwa kule mnacheza na timu ya Burundi Lydia Ludic, sijui kama unakumbuka.
Oui, mi nakumbuka. Na mi sipendake kusema mambo ya Angola. Njuu mi kuna ma mauvais souvenir ya mingi.
Carrière ratée Angola.
Année ya kwanza ni mzuri, wa pili ya mubaya sana. Njo ile mi nakatalaka kusema ile mambo.
Ndo ilituma après unakamata décision ya kuwaza rudie Mazembe.
Décision nirudie, nitoke kule nirudie kuna.
Wakati unarudia ku Mazembe, tulikuona équipe nationale hauendi, wa entraîneur wa sélectionneur hakujiintéresser tuseme.
Ile wakati mi rudiaka atuiwanake bien entraîneur. Mais pale tunacheza championnat moya, ilikuwa Florent Ibenge. Tunacheza nabo et puis mpaka ile saison ananibeba kwa équipe nationale. Tunaenda tunacheza na Brazza, Congo Brazzaville, tunacheza na Liberia kwetu, tunabeba qualification ya CAN 2019.
Par après kuna rumeur zinasema kwamba yeye alikuwa anataka kukubeba Kinshasa, wewe unasema mimi niko mtu wa Lubumbashi.
Ah, hapana. Hapana, ile tu mamalatandi haikukuwa vile.
Un mot pour l'équipe nationale du Congo kwa juu ilipata qualification dernièrement.
Courage, félicitations l'équipe nationale ya Mkongo. Beko nacheza bien, beko ba jeune, bon. Tunangaria CAN 2024 vile ita batafanya effort, tutayua ke tuna équipe ya bien, au ya mbaya.
Pour terminer, joueur mwenye anakuinspire anzia ungari mtoto,
Ku pays
joueur anakuinspire we, que ça soit au Congo, que ça soit au niveau international, ule joueur unasema mimi nilikuwa napenda kucheza kama ule ningali mtoto, afu wakati ulikuwa mu carrière unasema mimi nilikuwa nacheza kama huyu joueur, ule anakuinspire.
Congo,
Leo wanasema Cristiano Ronaldo, jua wanasema Messi, lakini wakati wako unasema mimi joueur mwenye alikuwa ananiinspire ni huyu.
Zidane. Ku Europe ni Zidane. Congo, Santos Mutubile, et puis na moya shakufaka Mamale. Bade depuis mo Afrique Abutrika.
Pourquoi préférence ya Zidane seme au niveau Europe?
Bon, style ya Zidane mi napendaka sana.
Milieu offensif comme vous.
Même style, même style. Zidane numéro 10, na mie numéro 10, mi nachezaka 10. Tout poste moya mi nangariaka Zidane sana. En même temps na Aboutrika.
Vous êtes devenu quoi? Mputu leo ni retraité, ali retraité carrière yake amesimamisha kazi. Leo Mputu anafanya ni kazi gani? Nisikia kama mko mu TP Mazembe na niseme leo quotidien yake.
Niko déjà engagé ku Mazembe tena. Mi natokea kusema hapa niko recruteur wa équipe wa timu Mazembe.
Ok, recruteur.
Niko recruteur. Mi njo mi na recruter ba joueur. Donc ni kazi yangu ya sasa.
Tu penses un jour recruter au Burundi aussi,
Bien sûr, bien sûr.
mais tu n'as pas hakupata occasion ya ku
2024 mitakuya tena.
unakuya utarudia.
Takuya kuangalia oui. Déjà kule tunatokea, mi naona petit moya ku Uvira, médiateur eko bien. Atakuya kufanya test yake ku Mazembe. Kama tu inabamba ni chance yake.
Wapeti wa Burundi wajiprépare 2024.
Oui, 2024.
Recruteur wa TP Mazembe anarudi
Oui, 2024. Bakuwe tout tayari.
l'année prochaine.
Ouais.
Merci beaucoup.
Merci mon frère.
C'était un plaisir.
Ouais, merci.
Ouais.
Merci.
Voilà.